Kwenda kupiga kapteni wa Yanga, kapteni wa Yanga Othman Bakari Jomba, beki wa kati, libero mwenyewe anayemaliza kwenye eneo la ulinzi, ameruhusiwa kupiga. Othman Jomba anakosa. Othman Jomba anapiga penalti yake nje, pamoja na golikipa kupotea Maboya, alienda kushoto, lakini mpira ulioenda kulia umekwenda nje pembeni tu kidogo ya lango, lakini ndio umetoka, iwe kidogo sana au kidogo kikubwa ndio umeshakwenda nje. Penalti ya kwanza hiyo amekosa Yanga. Sasa anakwenda kupiga kupanda na kushuka Gaddafi Saidi, mmoja kati ya wachezaji wazuri sana kwenye kukimbiza kwenye flanki kule pembeni pembeni mwa uwanja, ndio anaenda kupiga yeye Gaddafi Saidi. Penalti ya kwanza anakwenda kupiga Azam. Gaddafi Saidi. Gaddafi anaweka kwenye nyavu, wanapata Azam penalti ya kwanza. Alafu kama anashangaa hivi, kwani vipi, imekuwaje? Jitunisha mwenyewe. Penalti nzuri sana ile. Nafurahisha hata benchi lao kwa kina Minganga anasema yes, ile penalti. Penalti ya pili inakwenda kupiga mshambuliaji wa kati Eric Msagati. Anasubiria kwanza kipa aondoke, anaona kama anambugudhi bugudhi hivi. Naam. Haya. Penalti ya pili wanapiga Yanga. Eric Msagati anaicheza golikipa Wilbol Maseke. Wilbol Maseke anaitoa ile. Yanga wanapoteza penalti ya pili. Mashabiki wa Simba wakaonekana kufurahia kweli kweli. Sijui wanafurahia Yanga kuondolewa au wanafungulia Yanga wasikutane nalo. Au vyote viwili. Tani wa Simba na Yanga na burudani yake. Penalti ya pili anakwenda kupiga Azam. Na anakwenda kupiga kapteni wa Serengeti Boys, beki wa kati Amili Njeru. Hapa Serengeti Boys ya 2017 na Serengeti Boys ya 2019. Gap la miaka miwili, lakini wote walipitia huko, huyu bado yumo. Amiri Njeru anaweka kwenye nyavu. Penalti ya pili wanapata Azam FC. Anachapa fimbo. Anambia tumewachapa. Kujiandaa tu kuruka kwenda kulia, mpira ukapigwa kushoto. Penalti ya tatu anakwenda kupiga Yanga. Salum Mkana ule kama anamuona vizuri. Ndio, ni Salum Mkana. Kiungo mkabaji huyu ambaye mchezo wa leo ameingia kipindi cha pili, inaonekana labda alikuwa anaumwa hivi. Lakini mechi nyingine zote alikuwa akianza pale katikati yeye na Mustafa Simon. Cannavaro ile vijana vipi hawa? Mbona hivi? Salum Mkana, mwamuzi ameikataa. Kwa hiyo wamekosa ya tatu. Kwa ishara ya mkono ya mwamuzi ni kwamba sio goli. Kwa namna ambavyo mwamuzi mikono yake ameionyesha ni kwamba sio goli. Alipiga ile kagonga, ndio amegongea uwanjani, haikuvuka mstari. Mwamuzi yuko sawa sawa. Mwamuzi yuko sawa sawa. Penalti hii ambayo atakuja kupiga sasa Azam akipata, shughuli imekwisha.
Maana atakuwa amepata tatu na Yanga wamebakiza penalti mbili haziwasaidii. Kapteni ndo anakwenda kupiga, Lusajo Mwaikenda. Ndaga Fijo. Ngoja tusubirie hapa atafanya nini. Kapteni Lusajo Mwaikenda. Lusajo Mwaikenda anaiweka kwenye nyavu na kabumbu ndo limeishia hapo. Azam FC wanakwenda fainali. Azam FC wanakwenda fainali mara baada ya Yanga kukosa penalti tatu na wao kupata tatu. Zimetosha, haina haja kumalizia mbili mbili zilizobaki. Wanakwenda fainali Azam FC, na Yanga wanakuwa naishia hatua ya nusu fainali ambayo pia kwa muda mrefu hawakufika. Kwa muda mrefu hawakufika kwenye hatua ya nusu fainali. Msimu huu wamepambana, wamefika nusu fainali, ni mafanikio kwao. Lakini Azam hao wanakwenda fainali kwa penalti ya tatu ikipigwa na Captain Lusajo Mwaikenda. Alimtisha ile Kabwili, Kabwili akakubali kwenda kushoto, ikapigwa kulia. Lusajo Mwaikenda, Ndaga Fijo, piga maridadi sana. Wameingia fainali sasa, watakaa jukwani kucheki ni nani haswa, wakionyesha mchezo wa kiungwana Yanga kwenda kuwasabahi waamuzi wa mchezo, kuwashukuru. Kana Popat amesimama kule kwa furaha ile, vijana hawajamwangusha. Mchezo wa kiungwana akionyesha Yanga kuwashukuru waamuzi ni jambo jema. Lusajo Mwaikenda yupo chini pale analia kwa furaha, yale ni machozi ya furaha. Lusajo Mwaikenda anaambiwa hongera sana kijana, haamini, lakini ndio hivyo. Kipa wa akiba huku alipiga ile kidiaba style anaitwa Imani Mandoa. Alipiga kidiaba style nje huku.